Ya, haya. Mamjango,
Yo.
Yeah.
mko fiti? Kaa kaa binadamu.
Eh. Juu nimekaaje?
Unakaaje kaa kikingi, kaa kaa binadamu. Show ni yangu.
Mhm.
Hmm? Sasa unajua ni aje? You know my mama told me to respect.
Mhm.
Huh?
Mm.
Na sasa mimi niko na moto sana, hao vijana wadogo dogo wanatukosea heshima sana.
Mm.
Umeona of late? Vijana wanatukosea heshima. Umeona young boys wanatukosea heshima aje?
Ngori.
Vijana young boys are lacking respect.
Mm.
Huh?
Young boys.
Young boys. Sasa wacha hata young boys. Nakaa hivi yani. Nikiimagine tu jana hivi. Jana ati mpaka West Ham wametukosea pia heshima man.
Mm.
Eh?
Oh, ni
Ai! Nikikumbuka jana hivi nasikia Wariongo inakuja inachezea huku.
vijana wadogo.
Eh? Hao vijana wadogo wanakosea watu wakubwa heshima.
Siku
Mbona wanakosea wazee heshima? Hata kama uko na uwezo, unajua kuna ile unakuanga uko fiti unasema mimi mzee wangu ndao, lakini heshima, unakosea heshima aje wazito.
hizi haufai
Baba unakosea baba heshima aje
Hawajatukosea.
mm.
sasa? Eh? Hadi kama uko na nguvu ache kuonesha kiburi bana, wanatukosea heshima.
So mpeleke young boys, pelekeni Arsenal, watu wa rika yenu eh.
Bana wapeleke rika yao bana huko chini.
Pelekeni Arsenal
Sasa mkipea wazee sisi na tuko na pressure, mnatupea stress, mnatupandishia sukari. Sasa unaona game kaya jana. Jana nimeingia tu kwa hao fit. Si niko sure ki nini West Ham ni toa suruali?
Mki nyorosha.
Eh? Toa suruali, position yourself.
Tandika, rarua.
Mm.
Na unajua mama wanga anani support. Yes, yeye hauchingi game, so si fan wa game, lakini unajua ni onanga anani support tu anioneshe ako na mimi throughout. So nikisupport Man U, yeye support Man U.
Mm.
Lakini jana nilikuwa sure ni hapa sasa, eh?
Ni hapa.
Nikajua huyu mama hadi leo si support. Wewe kaa huko kwa West. Kaa huko kwa West Ham, sitaki ukae na mimi.
Mm.
Kaa huko na mimi nikaa huko, at least niko na rival.
Mm.
Kwa sababu unaona sababu ya curfew yenyewe game na iwatch kwa ha.
Mm. Unataka hiyo experience ya nini?
Nataka hiyo experience ya theater, eh?
Eh.
Na sababu ya curfew singe watch game kwa hall.
Unataka bado mnabishana bishana. Unajua game bila kubishana.
Bishana na mama hapo, piga vibare.
Kama nabishana mama na yeye ajui West Ham ni nini.
Sasa si ndio kwa sababu ni support tu kuanga naye tukilima Chelsea ako pande yangu, ako pande yangu, nikasema wewe kaa huko.
Game bila kubishana sio game.
Si game itakuwa, hebu imagine tungewacha hapa timu baby baby tukiwatch.
Nenda tukienda hivi ati tuone game hivi sisi wote sisi ni wa Man U. Ah, mi ni inabidi ni support hiyo timu nyingine.
Inakushukishia inabidi.
Ni support hiyo timu nyingine.
So mama kuingia kwa keja nikamwambia kuna wekelea hapo.
Kuna game
Na sababu sasa ya kuroroa mimi niko sure West Ham ni hapa, ni hapa, ni hapa.
ni hapa. Mm.
Nikamwambia mama ndio hizo bob zangu tatu
Gele
wekelea zako hapo.
Ekelea zako.
eh.
Hapa tunawakoja hapa. Sasa mama si yeye anataka tu kwa in the mood.
Mm.
Kekelea bob zake tatu ha? Ay, ay. Hivi dakika 10 ati ashazichokoma.
Eh.
Hivi dakika 10 anachukua dogo.
Eh.
Ai. Mimi nakwambia imenikulisha moto hadi hiyo kitu.
Mm.
Vijana waheshimu watu wakubwa bana. Hadi kama si ni wanyonge watu heshi.
Watu heshimu.
Na venye sasa na ai, hadi unashindwa ni nini mbaya.
Na sisi wanyonge. Sisi.
Ndio umechukua roro hapa juzi. Bria tu, watu wapumui. Siku hizi hadi siendi job, uoga shughuli hadi watu wameniingilia hadi job.
Mimi
Eh.
Sasa hadi nashindwa leo ndarauka niende kazi hadi.
Mali nafanya upige shughuli.
Bana.
Eh.
Mimi nakwambia after hivi hadi mama hadi naogopa kumwangalia, ni venye ananipiga maboma hapo na jui ball. Hebu imagine umekaliwa na wife hapo. Unakaa mnyonge kwa keje hivi.
Unajikunia.
Aya, sasa wacha hivyo.
Eh.
Gonga dakika 8 hapo.
Mm.
Dakika 8 karibu nibadilishe pampers. Hivi dakika 8 karibu hadi niweke nifungwe napi hivi. Mama akiwa amekuingiza jembe kwa keja. Hivi dakika kidogo nini hivi? Bao unaona kuna bao ilitolewa hapo kwa baada ya watatu ashaweka hizo
mpaka za tatu washaanza kuzipangia.
Shajipigia budget.
nishakubali hizo. Hizo nishakubali eh. Sasa hiyo hata zingori kutishiwa live hivi na wife unatishiwa. Wewe uliona kutoka dakika 8 venye kanitambariza hivi ra ndenga ra unaangalia hivi akinajiuliza
Mm. Wife hapo ni kusema ua
Wife mama ya Mungu.
mpaka anaona ni kama anakuingilia. Mmekuwa mkijifanya huku wenye mnajua. Ongea sasa eh.
Ameniingiza jembe. Ameniingiza jembe man. Dakika 8 unajua, dakika 8, 8 1 8 2 tulikuwa tumetishiwa hivi.
Mm.
Nakwambia hadi heri De Gea angekuwa hapo juu yenyewe huyu kijana. Lakini aliokoa hata kama, lakini nilikuwa nimeingizwa njeve hivi na mama hivi mpaka watu hizo wakaingilia zaidi ya mama.
Bado sawa.
Ujaona mzae maisha ngumu keja ndani yake hivi. Ai, hawa vijana acha kututishia hivi.
Jia vijana.
Hawa vijana wametutishia sana. Hadi sasa najaribu kuimagine au ni West Ham. Au ni West Ham.
No ni West Ham.
Mm.
Vijana wadogo young boys hadi sikuwa najuanga wako ligi gani. Hadi ilibidi nianze kwa Google nijue ni vijana gani. Wamesha Kai.
Sasa sasa nasikia Young Girls ndio wanatuitisha.
Sana najiuliza. Sasa najiuliza
Eh?
Young Girls.
hata hatujacheza kina Liverpool,
Gani wa gani?
Hata wana
hatujagusa Man City, hatujagusa Chelsea hapo, Tottenham ndio wako hapo mbele. Aston Villa tuko nao weekend.
Eh.
Wewe hebu niambie kama hizo saa tutatoboa.
Mario timu kubwa tunararua. Timu ndogo ndio ngori.
Enyewe kiburi ni mbaya. Juu yenyewe kulingana na venye tulibaingi squad hapo Sancho nini. Mimi nilikuwa na kadede hivi. Hivi mdomo.
Mm.
Nilikuwa naingilia ngadi boss yenyewe karibu anivute.
Scamcho.
Sasa hadi naona hiyo ni kaa job security juu ako na reason ya kuniweka hapo aniingilie.
Mm.
Scamcho. Sawa.
Sasa
Atiska
Scamcho.
Sancho
Tuliskamiwa.
bana, hiyo ni scam.
hatujaskamiwa wako tu sawa.
Lakini tujipe tu roho, tuko fit?
Mm. Eh, mimi najipea moyo mbaya.
Tujipatie moyo juu sasa tutafanya nini?
Tujipatie tu moyo.
Anyway, welcome to the Epigram session. Mambo vipi? Achana Man U.
Eh, mambo safi.
Uko freshi? Umefungua mpaka kakifua hapo.
Mbaya sana. Ni kukula fiti. So uone.
Ni baridi pia umeingiziwa baridi.
Naingia gym.
Inabidi upepete.
Eh. Eh.
Umeanza gym leo ushaanza kufungua shati. Una
Eh, lazima mwanaume ni kujichocha.
Haya, sasa leo niwapigie story ya nini? Hebu nipatie jina ya boy boy hivi tuone story gani tunaweza piga leo.
Mm. Eh, boy boy. Mhm.
Boy tu kajina tu hivi.
Eh, jina ya kigeto geto hivi ama ya kipunk punk hivi.
Changamka, tafuta jina, kwani huna marafiki?
Marafiki.
Sikupatiane jina ya mtu mmoja hata kama ni ya baba yako. Changamka hapa tulalishangi, unafikiria jina na venye jina ni mingi huku.
Eh, eh, twende na ngochi.
Peana hata yako.
Ngochi.
Mm.
Haya, sasa Ngochi.
Ai, ngoja. Hiyo ni ya boy.
Ngochi, si ni ngoge?
Sasa tafuta ingine. Tafuta jina kama hutaki ya Ngochi. Tafuta wewe, peana jina.
Yaani ya ngochi.
Enda na hiyo ya ngoja, enda na hiyo ya ngoja.
Eh?
Sasa Ngochi.
Mm.
Ngochi ni kabazu hivi, kabazu kengine kampenda kukata. Sasa Ngochi.
Eh.
Ngochi kakapigwa retrenchment. So kako na mazi.
Kuna maziwa.
Maziwa.
Kakaamua acha niende Gishagi ni invest hii maziwa. Akaenda Gishagi akashindwa, hii shughuli ndio invest na nini? Akaona acha nijaribu kuku. So akapiga tukuku tukuku hapo, tubroiler kidogo kidogo kitambo auze. Unajua broiler ni ile ya kustuka ina dead.
Hizi za kukatakata kwa mtaa ama?
Hizo.
Mm.
Akafuga fuga tukampeleka short, akasema acha nijaribu. Nijaribu za kienyeji kienyeji. So Ngocha kuna tukuku twa kienyeji hapo kadhaa, kuku mingi.
Mm.
Haya. So broiler hata si nini kusanywa zilisanywa.
Zilienda.
Kama hajauza. So akasema hizi acha nijaribu kienyeji, kienyeji zuanga na akili, kuku zimechanuka zinaweza piga nduru.
Kuku zimeomoka. Mm.
Zikisanywa. Si akafuga tu kienyeji hapo. Alafu akaona hii badala hii nini, acha nitafute Masai achunge hizi kuku.
Hizo za kienyeji sasa. Mm.
Sasa akaandika Masai hapo, hiyo siku alimwandika akamwambia we chunga hizo kuku. Na sababu kaka jamani ka hapa kakona gari yake tu hapo, kakachukua gari kakapeleka kuku kadhaa soko, kakauza maziwa kako nayo, kakaacha kamwambia Masai we angalia hizo kuku. Na sababu huku ni kubaya, we make sure kuku hazijaibiwa na usifungulie mtu nyumba. Ngochi kakaenda kwanza, kakaenda kwa klabu hapo, kakapata mjamaa au chemsha mavichwa, hizi vichwa za supu hizo, uchemsha hizo vichwa za vichwa za mbuzi za supu.
Mm. Maorenge. Ah, mm. Mm.
Sasa huyu
Ndio hizo
Ah, kwenda we orenge si hizo si orenge.
jamaa ndio alibi
Orenge ni miguu za kuku.
Metoa na methagiro vichwa.
Oh, ah, si ndio sasa.
Huyo jamaa akabitika Ngoch.
Mm.
Kabitika Ngoch, kabitika. Si uniulize alimbitika kwa nini?
Eh, mm.
Saa Ngoch kierere yake hapo, si ako na tumaziwa hapo, ameenda na kierere akauliza ule mjamaa, wewe uko na kichwa mzuri. Sasa na ule mjamaa ni mkale akashinda, huyu mjamaa ananibebaje? Kwani anaona mimi nikaa niko na kichwa mbaya? Kumbe Ngoch alikuwa innocent, anauliza kama kichwa imeiva, kichwa iko ready.
Mm, kwa kichwa mzuri.
Ako kaa kichwa yake, kichwa moja imechemka iko sawa. Iko sawa.
Eh,
Ule jamaa akajiuliza, huyu jamaa ananibebaje? Kwani anaona anakuja kunitusi kwa kazi yangu?
ya shikanishi. Mm.
Ngoja akaambia Ngoch, ati umesema nini? Ngoch na yeye sababu ya pride na nini, ajui anaongea pa. Akamwambia we hadi kama una kichwa mzuri uniambie.
Mm, niambie.
Mimi nataka mtu ako na kichwa mzuri, kama una uniambie niende.
Mm.
Jamaa akashikia Ngoch hapo. Ngawa shikia Ngoch hapo. Finyia Ngoch, finyia Ngoch, finyia Ngoch. Ngoch sababu ya nini? Machungu.
Mm.
Kaingia Baesa. Akakata, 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 akakata zikamshika. Akasema, kitambo hizi nazo zishike, acha ni juu unajua safe driving, don't drink and drive, acha niende kitambo zishike zinishikie mtaa.
Mm. Lakini ashakunywa. Mm.
Acha kunywa hapo.
Mm.
Umeonja.
Akaenda, akaenda zikashika. By the time anafika mtaa, zimeshika, zimeshika. Akagonga hapo kwake, kaka kaka kaka. Si aliacha mambo ya Masai asifungulie mtu. Masai ameng'oa kufungua. Akagonga kaka kaka kaka. Masai ameng'oa kufungua. Akajaribu, akajaribu, akashindwa, akasema, sasa hapa acha nitafute mahali nitaweza du. Akatia raundi huko, akatia raundi, akasawadi kwa gari mtu ulala. So akaenda akapaka gari vizuri, akatoka, akapiga raundi, akapiga raundi, akapiga raundi, huko akakosa. Keja tu ilikuwa sini keja tu ako nayo hii ya kuku.
Mm.
Sasa huyu jamaa akasema,
KRA.
acha nijiekelee hapa.
Mm.
Kwanza akafungua hivi, hata alidhani ni keja ya Masai ameingia. Kadhani ni ile keja ya Masai. Akaingia akafanya fanya hivi, na hiyo time hujua amefuga mpaka mabata mzinga hizi. Akagusa gusa hivi, akagusa gusa hivi, akasikia bata mzinga moja, akajua hiyo ni pilo. Akagusa gusa hivi kuku za kienyeji, akasikia hey, mattress iko sawa.
Ni mattress iko fit.
Ngoja jiachilie hapa. Jiachilie pale. Ngoja hata hapo ameambia Masai apatie nini? Apatie kuku chakula. Yale acha akamwambia huku kuna kuku na kuna bata na kuna mzinga.
Kuna kuku na kuna
Kuna bata
Kuna mzinga.
mzinga.
na kuna mzinga.
Mm.
So Masai alijua huku ndani
Mm. Kuna
kuna maneno. So yeye kuingianga huko ndani, akupea kuku chakula, kuku zimeshinda njaa. Ngoja ameingia hapo akimpanga tu hapo ama jiachilia amedoze. Ngoja kudoze. Si zimemshika na ni wale watu wa kungorota. Mdomo amefungwa yote. Zile bata na kuku hazijakula kitu.
eh.
Ngoja na yeye hapa ni Ngoja. Bata zikaangalia hivi Ngoja na ni usiku. Hazioni Ngoja. Ni usiku. Ngoja ni kungorota tu. Ni kungorota tu. Bata ziliona tu hivi akingorota si ni meno tu zinaona. Kuku zikaangalia hivi kasema gai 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 hatujakula.
Mahindi. Mm.
Na ndio hii mahindi.
Ndio mahindi.
Gai gai hatujakula kitu na wametutupia chakula usiku. Kuku ndio hizo hapo dogo dogo. Hapa ng'oa mahindi. Ng'oa mahindi.
Eh.
Ngoja tu yako hapo ni ng'aa. Sasa akingorota zinaona. Kuku nazo zinaona akingorota akiwa hivi zinaona ni kama mahindi inataka kutoroka.
Eh, mahindi inahepa.
So kuku ni hapa, hapo mbio mbio. Kung'oa zikimeza ni kung'oa zikimeza. Zikang'oa zikafikisha hapa zikalemewa. Zikalemewa, zikacho. Ai. Ngoja tu ni hapa ng'ang'a.
Bado zimeshika, bado zimeshika bado.
Bata hazijakula. Bata nazo zinajua ni kiengei ziko na nguvu. Makaburu. Hizi za huku nyuma ndio kuku zimeshindwa kung'oa. Bata kiengei inaingia ndani inatingisha.
Inatoka na maka.
Eh.
Inatoka na makamburu. Huwa kakaka huwa.
Na si moja.
Zikamaliza na unajua ni mingi. Zikamaliza zikakaa hivi tukajiuliza kwani hawa jamaa na hao wanatutupia chakula kidogo kwa nini?
Mm. Mm. Mm.
Wacha nazo bata sasa hizi zingine zianze kutafuta mahindi. Wacha zitaanze kutafuta mahindi huko.
Mm.
Wacha zitafute mahindi, zitafute, zikasema huyu jamaa wenye amekuja hivi hawezi kosa mahindi ingine, hawezi kosa mahindi moja. Acha tutafute huyu jamaa. Zikatafuta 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 zikatafuta. Ngoto hakujisikia. Za ngware. Masai akatoka akasema, "Hey, na kuna venye nilisikia hizi kuku zikipiga kelele sana usiku. Acha niende ni confirm kama ziko."
Mm.
Kwenda pale akaangalia hivi akauliza, "Kai, hii mlango si kufunga. Hii mlango si kufunga na nini? Na boss akikuja anipate, apate sijafunga." Akafungua che. Sasa kufungua hivi alipatana na nani akiamuka ngoja.
Mapengo.
Akiamuka hivi. Masai akaona kai na si unajua amedungo dungo huko. Huu ni mwizi wako?
Mnunuzi wa kuku.
Huu ni mwizi wa kuku. Masai chomoa ru? Masai chomoa rungu, piga ngochi. Piga ngochi pale mo.
Mm.
Piga ngochi pale moja. Ra!
Mm.
Piga ngochi ingine. Sasa ngochi na yeye akashindwa Masai na yeye badala nisaidie. Unajua ngochi hata hajui ni nini. Akashindwa, hey, huyu Masai badala nisaidie ananipiga. Sasa si ngochi zinaanza kumwambia, "Wewe Masai."
Mm.
Sasa unajua ana meno. Sasa hiyo sauti venye inatoka, Masai anaona yeye yenyewe huyu jamaa hadi ni mzee sana kuiba. Yeah, Masai, come on. Come on. Come on. Masai nakwambia alipiga ngochi. Ngochi hivi. Sasa hata vile tunaongea sijui ngochi ako wapi, juu hadi najaribu kufikiria situation yenye yako hivi.
Na ni kwake.
Wewe ulimwacha akiwa wapi?
Nani kwake bana?
Mm.
Masai anashindwa huyu jamaa hadi ako na dimples.
Mm. Ndio. Mm.
Pigwa, anajaribu kusema ne makuanzika kazi.
Come on.
Pa! Pa! Kwambia ngochi mahali yako. Hadi mimi hiyo state bana na.
Mm.
Tutajua hiyo story, acha tu.
Tutamtafuta.
Unaona tafutwe.
Masaibu ya ngozi.
Hiyo ni masaibu ya ngochi. Acha tutaongea hiyo story. Tutatafuta ngochi.
Eh, lazima tumsake.
Eh.
God.